Unaongelea social media, which actually I am very interested in.
Yeah. You're the master there.
So yeah. So social media, mimi napenda metaphysics. Na metaphysics ni study ya ulimwengu ambao sio physical, something like that. Now, kwenye metaphysics, one thing I believe about the internet ni kwamba kwa namna ile ile ambavyo huwezi kuigusa internet, I always feel like internet ni kitu ambacho, this is weird to say, but I always feel kama internet Mungu ndo kaileta. And nasema hivi kwa sababu ni kama humanity imekuwa haiko free. Yani kwa mfano ukiangalia nature ya Afrika, we have always seemed not to be free kwa kipindi chote ambacho tunaijua historia ya Afrika. Ukiangalia ukoloni, ukiangalia nyakati zote ambazo tu mangoni migration, yani ilikuwa ni mitafaruko mitafaruko. There has never been time ambayo individual, wewe kama kijana, wewe kama individual, wewe kama mtu unaweza uka hold destiny ya maisha yako. Miaka ya zamani kama ni kijiji chote mlikuwa mnabidi mkae pamoja, mjue mna survive vipi nyinyi kama kijiji. Lakini sasa hivi it's different. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua, okay, naingia kwenye social media na focus kwenye kutengeneza labda kama ni personal brand, una focus kwenye kutengeneza brand yako. Kama una duka au una biashara ambayo mmoja unataka kuifanya, unaweza ukafocus kwenye hiyo na ukaitangaza within 3 months ukaanza kuona matokeo, kitu ambacho ni unbelievable kwa watu wengine, lakini
Sure. Yeah. It is true.
it's true and it's been done.
Yeah. We are here. Wewe upo kwenye peji yangu sasa hivi unaona hii kwa sababu it is true.
Yeah. Kama unaangalia hii video, then this is true kwa sababu yeah, 100%.
Yaani wewe uko hapa kwa sababu it is true. Yeah.
So now I think I have argued with a lot of people, but the good thing ni kwamba most of the people ambao mimi nakutana nao na nafanya nao kazi ni wananifahamu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo somehow they are starting to get it. Wanaanza kuona kama mitandao ya kijamii ni kitu ambacho sio kitu cha bahati mbaya.
Sio scam.
Yeah, kwanza sio scam, lakini pia sio kitu cha bahati mbaya kwamba mtu labda aliyefanikiwa kwenye mitandao ya kijamii amefanikiwa
Yeah. Yeah. Kwamba ana special.
kwamba amejipata. Hapana, hapana. Yaani kujipata ni unatengeneza huko kujipata. Yaani huko kujipata unakufanyia kazi unajipata.
Yeah.
Yaani kujipata actually ni safari.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe kesho, kwa mfano ulivyoanza, ulianza ukasema okay, sasa nataka niwasaidie watu fulani. Alafu ukaja kwenye mitandao ya kijamii ukaanza kuwatafuta.
Yeah.
Ukaanza kuwatafuta basi.
Yeah.
Ukafanya hiyo kazi kwa miezi 3. Sasa hivi hata ukiacha bado watu wataendelea kutafuta.
Nikaanza kuona matokeo. Yeah, sure.
Kazi uliyoifanya sasa hivi inatosha, bado ukaendelea kupata kuyaona yale matokeo.
Sure. Yeah.
So I think yeah.
Yeah, even this right now tunaongea. Kuna assistant wangu anapokea simu sasa hivi zinaingia kwa ajili ya kufanya kazi.
Yes.
Right now tunaongea hapa.
Sasa hivi yes.
Na niko huku. You understand?
Yeah, na yes, na okay, very interesting umesema hivi.